Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko mkoani Songwe, tunafahamishwa kwamba jeshi la polisi mkoani Songwe nchini Tanzania limemwachilia huru mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake 10 baada ya kuwashikilia kwa saa 12. Kiongozi huyo alikamatwa siku ya Alhamisi iliyopita baada ya kujaribu kuhutubia mkutano wa hadhara kinyume cha utaratibu katika mkoa huo wa Songwe. "Tulivamiwa na jeshi la polisi wakati tunatoka kwenye mikutano vijijini. Polisi hawajaweza kutupatia sababu mahususi ya kwa nini wametukamata," alisema Mbowe mara baada ya kuachiwa usiku wa Ijumaa, akiongeza kuwa polisi hatimaye waliwaambia kuwa kosa lao ni kuharibu taratibu ya mikutano ya kampeni. Jeshi la polisi lilikuwa limetoa taarifa kuwataka viongozi wa vyama kutii na kufuata ratiba ya kampeni zilizotolewa na wasimamizi wa uchaguzi ili kuepusha vurugu. Mtu yeyote ambaye atakiuka taratibu zilizowekwa, jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua, ilisema taarifa iliyotolewa na jeshi hilo Alhamisi tarehe 22 Novemba mwaka huu. Uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania unatarajiwa kufanyika Jumatano ya wiki ijayo, Novemba 27 mwaka huu 2024. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.